Sio kila mtu unaweza ukamweleza mipango yako. Kuna mwingine kumweleza mipango yako ni kumpa adui nafasi ya kushambulia kile ulichokibeba, ya kushambulia kile kinachotakiwa kuleta kesho yenye jambo jipya. Ile tu kumweleza jambo, kwa sababu tunatofautiana. Sio wote tunaweza tukabeba ulichobeba, sio wote tunaweza tukaelewa ulichoelewa, sio wote tunaweza tukakubaliana na kile ulichokubaliana nacho kwenye maisha yako juu ya kesho ya jambo jipya. Wewe unamweleza mtu kwamba nimempata mtu, kwa kweli na tuko kwenye hatua nzuri na ameniahidi kunioa. Okay. Yeye anawaza hapa kwamba yani mimi kila siku nikimpata huyu ananipiga kibuti, nikimpata huyu ananipiga kibuti, wewe uolewe niache mimi hapa, nibaki hapa tu kwenye hali hii. Anawaza anasema hivi watu watanionaje? Yaani wewe kabisa ni uolewe mimi kabla uolewe kabla yangu. Hapana. Kwa hiyo anaweza akakupiga tukio ukajikuta umebaki pale pale. Ni nini? Kosa ulilofanya, ulimshirikisha mtu ambaye sio sahihi. Si kila mtu ambaye labda sio sahihi, kuna walio sahihi na ambao sio sahihi. Unahitaji kumwomba Mungu akuonyeshe yupi ni sahihi wa kumshirikisha mipango yako. Mungu ametuweka kuwa mawakili wa siri zake. Kwa hiyo kama Mungu ametuweka kuwa mawakili wa siri zake, maana yake kuna aina ya watu ambao Mungu anaweza akawabebesha kile ulichobeba kwa ajili ya kukuombea. Kwa hiyo kuna aina ya mipango ulionayo ili iweze kukupeleka kwenye kesho ya jambo jipya, inategemea na aina ya watu uliowashirikisha mipango ulionayo.